Mwamba anaitwa Derry na dada yake anaitwa Patricia. Baada ya kuhitimu chuo siku ya leo wanarudi nyumbani, lakini safari kutokea chuo walikokuwa wakisoma mpaka nyumbani kwao ni kitambo kirefu, ni kama kutokea Dar es Salaam mpaka Morogoro, kilomita kama 150 hivi. Wakiwa njiani, masihara kama yote, wakaanza kuhesabu magari, wakiovertake magari kwa spidi sana, yani michezo tu, ili mradi tu kuifurahia siku yao. Lakini ghafla kuna gari ilikuwa inakuja nyuma yao, ni kama gari si ya mchezo mchezo hii, na ile namna hii gari ilivyokuwa inakimbia, yani haifanani kabisa na umbile lake. Alafu mbaya zaidi ni kwamba ilikuwa na sura mbaya kwa mbele, na vioo vya gari hii ni tinted mpaka kioo cha mbele, yani dereva huwezi kumuona. Wakawa wanampisha mwamba, lakini kwa bahati mbaya huyu jamaa wa gari akawa anawagonga kwa nyuma. Mwisho wa siku bana, ile family lie, okay basi ngoja tukupishe. Wakakaa kabisa ng'ambo kidogo ya barabara, wakaifunga gari yao kwa kitambaa, kisha wakawa wanaendelea na safari yao. Na mwendo kama walisaa moja baadaye waliweza kuliona lile gari likiwa limepaki kando kidogo ya barabara, jirani na jengo fulani la kale, na wakapunguza mwendo watazame vizuri, kwa sababu mmiliki wa gari ni kama walikuwa wakimuona katika mitaa hii. Mwamba alikuwa ni kama anatupia kitu katika shimo, na ukubwa wa kitu alichokuwa akikitupa uliwatia shaka kuhisi kwamba huenda alikuwa anatupa binadamu ndani ya lile shimo. Wakaendelea na safari, lakini baada ya muda kidogo mwamba Derry akamsihi dada Christina kwamba warudi wakaangalie kama ametupa binadamu ili wapige simu polisi waje kutoa msaada. Lakini bidada Christina hakuunga mkono jambo lile. Mwamba Derry akalazimisha sana, na mwisho siku akaenda katika hilo eneo, na kumbe ilikuwa ni kanisa la kale sana lililoweza kuachwa. Wakalisogelea lile shimo, wakapaza sauti, na walikuja kugundua kwamba lile shimo ni refu sana. Mwamba Derry akajaribu kulichungulia kwa mbali, na mwamba Derry sijui alilogwa na nini, si akaendelea kulichungulia lile shimo huku anazidisha mbwembwe. Mwisho wa siku akakutana na panya, akajikuta ameweza kuangukia ndani hilo shimo refu. Yaani muda aliyotumia kutokea juu mpaka kufika kule ardhini, mpaka si wenyewe tunashangaa aliwezaje kupona mtu huyu. Na mwamba akiwa na hofu akazidi kusogelea ule mzigo uliokuwa umetupwa. Alikuja kugundua kwamba alikuwa ni mtu ametupwa huku ndani, na mwamba akiwa anaelekea kukata roho alitaka kuongea jambo ila akashindwa. Derry akashtuka kwamba ili eneo si salama kabisa, akamsihi dada kupiga simu polisi ili ikiwezekana aweze kuja na gari ya msaada wamtoe huku chini. Lakini mwamba ghafla tu katika kutazama pembeni akaja kushtuka kwamba kumbe kulikuwa na maiti nyingi sana huku ndani, tena zote zimefanyiwa ukatili wa ajabu, ziko ambazo zimeunganishwa na ziko ambazo zimevishana mpaka pete. Hali ni mbaya kuliko kawaida. Bidada akiwa katika harakati za kutafuta msaada akashtuka kwamba lile gari ni kama lilikuwa linakuja, akachanganyikiwa kwenda kuwasha gari yake, lakini ghafla kumbe bana ilikuwa si gari ya yule mwamba. Na katika dakika za kuhesabu tu haikueleweka Derry ametokaje ndani ya lile shimo refu, akarudi katika gari, kisha akawa amemtisha sana bidada na kumwambia kuwa hali inatisha kule chini. Wakawasha gari yao na moja kwa moja wakawa wanaelekea uelekeo wa nyumbani, lakini wakafika sehemu fulani hivi ambapo palikuwa na mgahawa, wakasimama mahali hapo, lakini kwa mbali sana wakashuhudia gari la ule mnyamela likiwa linapita mitaa hiyo hiyo. Wakaingia ndani ya ule mgahawa wakasema kuwa tunataka tuwapigie simu polisi, lakini hakuna mtu aliyeweza kuwajibu. Simu ikaanza kuita, wakaipokea tu japokuwa ni sehemu ngeni. Wakashangaa wanaelezewa wao wenyewe na kusema kwamba mliingia katika ndaki iliyo karibu na kanisa, si ndio eh? Huyu mtu aliyekuwa anaongea nao katika simu akasema kwamba katika lile eneo ambalo mmeingia kuna kiumbe ambaye anashinda sana katika ile maeneo, na bahati mbaya ni kwamba huu wimbo mnaosikia unaita Jeepers Creepers. Kama ukija kusikia siku yoyote ile, basi kimbia eneo lilopo, kwa sababu utakuwa umekaribiana na hatari. Ila kwa kitendo cha kuingia ndani ya lile shimo umekosea sana. Baadaye sana mafande walitimba eneo la tukio na wakaanza kuuliza shida yenu nini, lakini wakajibu kuelezea kila kitu, ila hawa mafande wakawa hawaelewi wanazungumza malugha gani yani. Lakini si tu mafande hawa ambao wamekuja eneo hili la tukio, lakini pia hata bidada Patricia alikuwa hamuelewi kabisa mwamba anazungumzia mambo gani kwa kusema kwamba eti kuna miili zaidi ya 500 kule chini. Lakini mhudumu mmoja wa ule mgahawa akatoka nje na kusema kwamba jamani, kule mbona gari yenu imefunguliwa milango na kila kitu kimeweza kutolewa tolewa nje, kuna mtu ambaye ameingia ndani. Na kwa kuwa mafande walikuwa hata hawajaelekea mbali, wakashtukia kwamba huenda haya anayoyazungumza dogo yana mashiko kidogo. Basi wakasema okay, ngoja tukaangalie katika hilo shimo kuna kitu gani, hebu tuambatane tuelekee huko. Gari ya mafande ikawa imewashwa na hawa madogo akawa wanaelekeza na wanaisindikiza hii gari. Lakini mwamba Daily alikuwa anashangaa kuona kwamba huyo mtu amewezaje kuelekea kule kanisani na kurudi mpaka katika lile eneo la mgahawani kuja kutufanyia fujo. Ni mtu gani ambaye anaweza kukimbia spidi kubwa kiasi hicho? Ukweli ni kwamba kutokea hapo katika ile eneo la mgahawa mpaka kufikia kule katika eneo la kanisa ni kama masaa 3 hivi kwa gari, lakini wao waliweza kuliona lile gari limepita kama nusu saa liliweza kupita, ila limeenda na kurudi. Lakini polisi wakati wanaelekea huko wakazidi kupokea taarifa za watu wengi sana kuweza kutoweka, na wakabaki wanashangaa ni kwa nini watu wanapotea sana katika siku ya leo. Lakini ghafla tu ikasikika kishindo juu ya gari lao, wakashtuka, ni nini ambacho kimetua juu ya gari letu? Oh my God. Lakini kumbe kulikuwa kuna kiumbe mfano wa mtu hivi kilikuwa kimesimama juu ya gari, kikakata shingo ya yule mwanamke afande na kikaendelea kutembea tu katika gari. Kumbuka kwamba gari inatembea, chenyewe kimesimama kwa juu. Na kisha ghafla gari ya pande ikawa imesimama. Ikabidi kuanza kutafakari nini ambacho kinaendelea. Bidada Patricia akatoka aende akaangalia. Ilikuja kutazama mbele yake Akagundua kwamba kichwa cha binadamu kilikuwa katika lami. Bidada akarudi ndani ya gari. Dakika kama moja hivi baada ya utulivu sana hapa, akatokea mtu mmoja akiwa anashuka ndani ya gari ya wale maafande. Nikisema ni pande la mtu ndakuwa nakosea kwa sababu jamaa haeleweki eleweki, ni binadamu au sio binadamu. Akashuka taratibu kama hawaoni hivi, akaelekea moja kwa moja kukifuata kile kichwa alichokuwa amekikata na kukitupa kwa mbele. Hutakaa uamini macho yako, mwamba alianza kukitafuna kile kichwa kwa kuvuta ulimi. Hata Deli hakuona sababu ya kuendelea kubakia hapo. Kwanza akachapa reverse moja kwa moja wakaanza kukimbia. Lakini sasa maajabu ya hiki kiumbe wala kilikuwa hakina time nao. Kikawa bize tu kuchukua ule mwili wa afande kisha kikaupakia katika lile gari lake la miujiza na moja kwa moja kikaanza kuondoka. Lakini wao safari yao ya kukimbia mwisho wa siku ikaishia huku katika nyumba moja ambayo waliona kando kidogo ya lami. Na hapa walikuta bibi moja kikongwe akiwa amekaa katika nyumba hii. Lakini huyu bibi aligundua kwamba hawa walikuwa hajaja peke yao, walikuwa wameambatana na kiumbe mmoja wa ajabu ambaye alikuwepo katika maeneo ya mashamba. Na huyu kiumbe hata sura yake hatuioni vizuri. Na huyu bibi mmiliki wa hii nyumba hanaga maneno mengi hata kidogo. Akachukua gobole lake na kumwambia huyu kiumbe, hebu toka hapo mara moja. Lakini huyu kiumbe hakutia, akafyatua gobore. Ndipo Deli na Patricia walipogundua kwamba kiumbe huyu ana uwezo wa kupaa kwa maana ana mbawa. Hapo akagundua kuwa walikuwa na dili na kiumbe wa ajabu kuliko kawaida. Na ndio maana walikuwa wanajiuliza kwa nini kiumbe huyu anafika sehemu haraka na kurudi kwa haraka kiasi kile nje ya muda, kumbe kiumbe ana uwezo wa kupaa. Na sasa ni kwamba yule kiumbe baada ya kupigwa risasi, yeye akaingia ndani ya nyumba ya yule bibi. Yule bibi akawa amemfuatia huyo kiumbe ndani huku akiwa ameshika gobole. Deli na bidada Patricia wakiwa wanasubiria nje nini kitakwenda kujili kwa sababu bibi ameingia na mgobole. Wakasikia ngurumo kama mbili hivi za risasi. Basi wakajua story ya yule kiumbe imeishia hapo. Wakatulia kusubiria, lakini ghafla tu waliweza kuona bibi anasogea na kumbe tayari alikuwa ameshateketezwa kitambo sana. Na huyu kiumbe hakutaka kuendelea kuificha sura yake ya aibu. Mwisho wa siku akaonesha kidogo namna gani anavyoonekana. Eh bwana, ni bonge la dubwana. Wakakimbiza gari wakina Deli pamoja na Patricia, lakini ghafla kiumbe akatua mbele ya gari yao, wakapiga reverse, yule kiumbe akatua kwa mbele. Na kwa kuwa amejipendekeza yeye mwenyewe kusimama mbele, basi wakataka kumgonga, lakini wakashangaa huyu kiumbe ananyenyuka kirahisi tu, yani kama vile kamchezo. Haka kamchezo kalidumu karibia kama sekunde 5 hivi. Mwisho wa siku akafanikiwa kukigonga kile kiumbe. Eh bwana, walikikanyaga kanyaga si mchezo. Lakini katika dakika 10 za kushangaa shangaa hivi, wakashangaa kuna bawa eti linaanza kuibuka katika yule kiumbe ambao amemkanyaga mara nyingi. Na bidada nilipomwona ni mjinga wa mwisho, yeye akaenda kukikanyaga kile kiumbe kisha akapitiliza zake na kuanza kukimbia. Eh bwana, ningekuwa mimi ningerudi na huenda ningemtia mafuta, ningemchoma moto. Na basi hili likawa ndio kosa kubwa waliokuwa wamelifanya kwa kudhani kwamba yule kiumbe atakuwa amekufa au amemjeruhi sana vile walivyoweza kumkanyaga na gari. Kumbe moto ndio ulikuwa umewashwa. Walifunga safari moja kwa moja mpaka kituo cha polisi, wakaamini kwamba huku ndio sehemu salama zaidi. Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku, waliamini kwamba watapumzika hapa mapema na alfajiri wataendelea na safari. Kwa kweli kiumbe wameshamteketeza, basi haina shida yoyote. Bidada Patricia akampigia simu mama yake na kumwambia kwamba baada ya muda mfupi tu atakuwa amefika nyumbani, lakini kwa sasa hivi wanapumzika kidogo katika maeneo fulani vya kituo cha polisi. Kesho asubuhi wataanza safari na baada ya masaa 2 mpaka 3 watakuwa wako nyumbani. Lakini bwana, wakiwa hapo hapo katika kituo cha polisi, kuna mwanamke mmoja anayefahamika kama Jesse akawa ameingia tena, akawaita kwa majina yao, Derry pamoja na Patricia, mnaendeleaje nyie? Mwanamke huyu akajitambulisha na kusema kwamba yeye ndiye aliyekuwa amepiga simu kwenda pale katika eneo la mgahawa mahali ambapo alikuwa ameingia mwanzoni kabisa, na kuambia kuwa kila watakaposikia wimbo wa Jeepers Creepers basi wakimbie haraka sana, japokuwa hakuamini kabisa katika juhudi za kukimbia kwamba zinaweza zikawatoka katika yule kiumbe. Mwanamke huyu akaeleza mengi akisema kwamba yule ni kiumbe wa ajabu ambaye inaaminika anajitokeza kila baada ya miaka 23, anakula mara moja, lakini anapokula huwa anakula mshindo mzito. Na kiufupi ni kwamba huyu kiumbe anapofanikiwa kukuua wewe na kukukula, basi viungo vyako basi vinakwenda kujenga mwili wake ambao ni wa ajabu sana na wenye kutisha. Na mwanamama akaongezea kwa kusema kwamba huyu kiumbe akifanikiwa kunusa tu harufu yako hakuachi kamwe katika maisha, ni kwamba unakuwa ni mawindo yake na hakuachi mpaka kumalize. Deli na Patricia walipoanza kusikia habari ya kwamba hakuachi mpaka kumalize, hapo moja kwa moja ikabidi kumwacha huyu mwanamama. Lakini nje ya kituo cha polisi, gari la mheshimiwa lilikuwa ndo kwanza linafika katika mitaa hiyo. Na ninachompendea kaka mkubwa, hanaga haraka kabisa katika jambo lake. Akafika hapa akiwa anachechemea kwa sababu walimsababishia ajali, walimkanyaga na gari yao. Alafu mbaya zaidi ni kwamba huyu jamaa hawezi kumkimbia kwa sababu yeye ananusa harufu, lakini pia anaona umbali mrefu. Kwa utangulizi tu, mwamba akazimisha umeme, kukawa na giza totoro. Bwana usikose balaa hili. Nini ambacho kitakwenda kujili baada ya hapa? Tukutane katika episode ya pili ya tamthilia yetu nzuri sana. Kumbuka kwamba mimi naitwa DJ Pona, hii ni PVP Media Max. Vigezo na masharti vya kuhakikisha kwamba episode ya pili inatoka kwa haraka ni wewe kugusa alama ya kusubscribe na alama ya kulike, lakini pia usisahau kugusa alama ya kukengele hivi, kisha baada ya hapo unagusa alama ya kucomment makopa kopa, unakuwa umetisha sana na episode inayofuatia na inatoka kwa haraka zaidi.